Kwa kweli wakati nimealikwa hapa, mimi ninavyowafahamu Clouds na audience yao sio watu wa hotuba. Kwa hiyo sikujiandaa kabisa kuhutubia, nilijiandaa tu kukaa hapa kufurahia na kushuhudia mchongo wa Big Joe. Lakini kwa sababu nimeletwa hapa, ngoja niseme machache. Moja, ni washukuru sana. Shukuru sana ndugu yangu hapa Joseph kwa kazi kubwa ambayo ameifanya, lakini kwa kutualika sisi serikali kuwa hapa. Lakini la pili, nataka kuchukua nafasi kumpongeza kwa sababu kwenye maisha kuna mambo mengi, lakini mchakato, maisha ni nini? Kwa kweli kikubwa maisha maana yake ni mchakato wa kuleta furaha. Na kitu ambacho Clouds wanachangia sana ni kuleta furaha. Na hiyo ni jambo la msingi sana katika maisha, kwamba unaishi ili iweje. Kwa kweli tunahangaika, unataka kupata kitu kingine, lakini msingi wake mkubwa ni kwamba upate furaha. Na redio hii na baadaye TV na vyombo vyote vya habari vya Clouds, msingi wake mkubwa ulianzishwa hapo, kuongeza furaha katika jamii ya Tanzania. Na furaha ndio inakufanya uongeze siku zako za kuishi, kwa sababu hapa tunapambana. Ukishazaliwa unachopambana ni kwamba siku zako za kuishi ziongezeke. Ndio maana unakunywa dawa ili upone, siku za kuishi ziongezeke, lakini siku ya mwisho utaondoka. Kwa hiyo ili siku ziongezeke ni furaha. Kwa hiyo tunapongeza kwa hilo. Lakini jambo la tatu ambacho ni kikubwa kuliko vyote kwenye taasisi zetu, katika maisha yako kama binadamu, lakini kama kampuni, unapitia hatua tatu, na wengi hatufiki zote. Hatua ya kwanza ni kuumba. Unaumba, hiyo ndio create. Wengi tunafanikiwa, unaweza ukaumba ukajenga kanyumba, kwa hiyo unaishia hapo. Mwingine unakufa na kanyumba kako umekaumba hapo, au umenunua baiskeli umeumba, unaishia hapo. Lakini hatua inayofuata ni kuzalisha, kwamba ulikuwa na kanyumba kamoja vinakuwa viwili, au nyumba hiyo kadogo na kakuza zaidi. Lakini jambo la tatu ni kuzaa, kwa maana ya kureproduce. So create, produce, reproduce. Hapo ndipo changamoto ilipo. Napozungumzia kureproduce, sio kuzaa ile nyumbani unaongeza mtoto wa kwanza, wa pili, na yenyewe ni muhimu, lakini nazungumzia katika maisha. Kwa hivyo kama mimi nimekuwa mwalimu wa miaka mingi, muhimu sana sio kuwa mwalimu, lakini baada ya kuwa mwalimu ulikuwa profesa, umezaa maprofesa wengine wangapi? Kwa hivyo kama nimepata PhD, PhD zingine ngapi? Sasa hapa ndipo mchango wa Clouds ulipo mkubwa sana na Joe. Wale ambao wana umri kama wa kwangu wanafahamu walipoanzia Clouds. From a very humble beginning. Kidogo sana wakaumba. Lakini baadaye wakawa productive, which means Clouds become bigger and bigger as we can see. But their biggest contribution has been reproducing other many Clouds. Ndio bwana mdogo anamuona Millard Ayo huyo. Maana yake amereproduce. Na huo ni mchango mkubwa sana, na ameongea kitu kikubwa sana. Ingekuwa watu wengine baada ya Millard Ayo kuwa maarufu angetimuliwa Clouds. Sababu ndio wa binadamu tulivyo. Lakini bwana mdogo huyu sasa hivi habari yake akiweka Millard Ayo, unajua hii ni ya kweli, hii lazima iwe kweli. Amejenga that credibility. Na wengi sana ambao wamepitia, sisi tumewafahamu wasanii wengi kina Samu hapa, wengi kupitia Clouds. Kwa hiyo wamekuwa katika hizo sifa zote tatu. You have been able to create, produce and reproduce. Hiyo wengi hatuwezi. Ni jambo kubwa sana. Na wengi hawajui. Ameongea Samu kidogo hapa, lakini wakati mwingine ukiteuliwa kwenye nafasi zetu hizo wala hujui kwa nini umeteuliwa. Lakini mimi naamini mimi ni miongoni mwa watu ambao wamefaidika sana vipindi vya Clouds. 360 hapa tulikuwa tunakuja tunapiga maneno hapa 360. Na nyinyi mnafahamu kwamba rais wetu wa zamani hayati Dr. John Pombe Magufuli alikuwa mfuatiliaji mzuri sana wa 360. Kwa hiyo nilikuwa nakuja napiga maneno hapa. Huwezi kujua katika mambo haya labda mheshimiwa aliniona huko huko.
Kwa sababu unajua si ukiteuliwa hujui, hata DC anafahamu hapa. Huwezi kujua kwa nini umetokea wapi. Lakini mkusanyiko wa sifa nyingi. Kwa hiyo mimi nishukuru sana kwamba katika watu ambao kwa njia moja au nyingine na mimi mlinitengeneza kwa kunipa nafasi. Kwa sababu sisi wanasiasa muhimu sana katika siasa upate platform. Na Clouds wamekuwa wakitupa platform, unakuja hapa saa nzima bure. Na watu wanakujua Kitila Kitila kwenye kipindi cha Clouds. Kwa na mimi ni mchango mmoja wapo ambao nimeupata. Lakini la mwisho niseme kwamba hili ambalo mmelifanya leo, alikuwa ananiambia Joe hapa walianzia zaidi ya vijana 4,000, mengine mpaka 5,000, down to 55. Hiyo yenyewe ni creativity ya hali ya juu, kwa sababu vijana wengi wana uwezo, wanachokikosa kikubwa ni fursa, na nyie mmeweza kutoa fursa. Mungu awabariki sana kwa hilo. Inamaanisha kwamba hawa 55 mnaenda kwa reproduce, maanake ni kuzaa. Hawa watakuja kuwa mamillardayo wengine, na wakatengeneza makampuni mengine, wakazalisha wengine, wakatengeneza ajira. Na sisi ajenda kubwa sana ya serikali hii ya awamu ya 5 na ya 6 kwa sasa, kubwa sana ni ajira kwa vijana. Na tunafanyaje? Kazi yetu kama serikali ni kuchochea mazingira ya ubunifu, biashara, uzalishaji. Na hili ambalo mnalifanya, maana yake mnatusaidia. Vijana hawa tayari mmeshawazaa na wenyewe watazaa wengine. Mnatengeneza ajira. Mnasaidia sana serikali ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kutekeleza ajenda yake. Kwa tunapongeza kwa hilo. La mwisho ni kwamba ili ubunifu uweze kutokea kama hivyo unavyofanya, ni muhimu sana watu wawe na uhuru wa kufikiri. Na ndio kazi ya serikali, kuwapeni nyie mazingira mazuri ya kuweza kubuni. Kwa sababu serikali haifanyi biashara. Serikali inatengeneza mazingira ya kufanya biashara. Na ndicho ambacho tunakifanya na tunaendelea kufanya hivyo ili tutengeneze maclouds mengi mengi Tanzania, tutoe mchango kwa vijana kuajiriwa na biashara zikue na hatimaye ajira zipatikane kwa vijana wetu wa Kitanzania. Hiyo ndio ahadi yetu ambayo tunatoa kwa serikali. Tunaendelea kuwapa ushirikiano mkubwa wa kutosha kabisa. Nawashukuru sana kwa kunipa fursa hii jioni, na nichukue nafasi kuwashukuru viongozi wenzangu, waheshimiwa wabunge na hapa kina Niki na wengine wote ambao mmefika hapa, Niki Mheshimiwa DC na maana FA, tunashukuru kwa kuwapa company wenzetu hawa. Uwepo wetu hapa unaonyesha vizuri kabisa kwamba kuna ushirikiano mzuri kati ya sekta binafsi ya kwetu na serikali. Na nimshukuru Mheshimiwa DC kwa niaba ya mkuu wa mkoa kwa kuweza kufika hapa na kuwapa company wenzetu hawa. Na mwisho nichukue nafasi hii kukupongeza bwana, kufikisha miaka 55, jambo zito hilo. Hongera sana. Na sisi tunakuombea Mungu akupe maisha mengine mengi zaidi. Miaka mingine 55 wewe unadunda vizuri, ili tuone katika miaka mingine 55 tuna clouds zingine 55 zikidunda hapa Tanzania. Asanteni sana kunipa nafasi na Mungu awabariki.
Ongeza tena makofi tafadhali.
Mheshimiwa, kwanza naomba niwafukuze kazi Fauzia, Ruben, wamenipa umri wangu mimi na miaka 45, walivyoifanya 55 sijui wametoa wapi. Mimi bado niko chini ya 50, sijafika 55. Nimesikia siku ile 55. Kwanza mke wangu mwenyewe akashangaa, "He, wewe una 55 imetoka wapi?" Kwa hiyo mimi naomba niruhusu kwa heshima niwafukuze kazi kwanza leo. Profesa J, unakubali ukubali?
Mimi naomba msamaha.
Haya.
Kwa kweli hata mwenyewe nimekataa.
Asante, asante.